Yes, ebana, tasnia ya burudani inaendelea kuchangamka sana kwa sababu tunakutana na vitu tofauti tofauti kutoka kwa mastaa wetu, na nafikiri mashabiki pia ni vitu ambavyo wanapenda kuviona, sio maneno makali tu kurushiana kwenye mitandao ya kijamii, kusemana vibaya ama kufanyana mambo ambayo sio mazuri kila mmoja wetu kuweza kufanyiwa, kama kuingilia maisha yao binafsi na vitu vingine kama hivyo. So Rayvanny, kama unakumbuka, wakati anafanya show yake pale Kilimanjaro kwenye Kili Marathon, aliweza kumtaja Harmonize na baadhi ya watu kutokana na mahusiano yao kuvunjika, na nilikusogezea hiyo clip. Kama hukuisikia basi unaweza ukaisikiliza kidogo, hii hapa.
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo, wakiwajimu wananyenyua vyuma vya isidingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo. Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako singo. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Nawaambia mapenzi yapo kwenye dunia yake. Enyi wanaume msishindane na wanawake. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Walofanikiwa kudumu jamani wapo wachache. Mapenzi sio rahisi kama vile kutema mate. Unaweza jiona uko chuo, kumbe upo kindagate. Nimeshaga dogo janja yupo, ila Irene Uwoya kaja peke yake.
Lakini kwa upande mwingine, kwa Harmonize kwake imekuwa ni jambo la kawaida tu, kwa sababu amechukua ile clip ya Rayvanny na ameshare kwenye Insta story yake na ameandika, sema wewe bro, hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako TULIOTENGANA. You are so talented Vanny Boy. Huo ndo ujumbe wa Harmonize kwenye Insta story yake ukimuhusu Rayvanny leo. Maoni yako ni muhimu sana kwenye hili. Tutegemea hawa watu wakiwa pamoja, kwa sababu pia tayari kwenye ukurasa wa Instagram Harmonize na Rayvanny kila mmoja amemfollow mwenzake. So hii inaonyesha kuna amani, kuna upendo unaendelea chini chini, huku mashabiki wakihisi kwamba kuna tifu, kuna beef na vitu vingine kama hivi. Maoni yako itakuwa ni muhimu sana ukiniandikia hapo kwenye uwanja wa comments sasa hivi. Lakini asante za nguvu ziende kwao DSTV, lakini pia Supermet pamoja na Farasi App.